Tumewasili kwa Simba Ulaya pasi milioni. Yeye huyazungumza na kuyajadili yale yanayohusiana na klabu yake, hususani yale yanayohusu Simba Sports. Taarifa zipo nyeti nyingi ambazo zimejili. Kaka, habari yako?
Ebana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega. Awali yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Umenikuta ofisini hapa mitaa ya Nkrumah Mnazi Mmoja kakangu. Niko fire, niko moto.
Bana, tuliwasiliana siku ya Christmas na kama ilivyo desturi yako uliniambia bana, nilianzia kanisani kidogo kupata ibada kabla ya kurudi nyumbani mambo mengine kuendelea. Ibada ilikuwa vipi? Kipi ambacho ulikipata ibadani siku hiyo?
Kama kawaida tulikuwa kwenye majulio na kama kawaida mimi ni Mkatoliki, nafikiri inaeleweka kama hivyo, mzee wa mipasi milioni nipo ndugu yao. Na sana sana tu kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu na washukuru watu wote ambao tulisherehekea sikukuu salama usalimini, hasa Watanzania kwa ujumla. Maana mimi naikaga kwanza Utanzania afu mengine baadaye.
Yanafuata.
Kwa hiyo nashukuru sana Watanzania, na ndio maana mara nyingi wanapenda sana watu tumjue Mungu muumba mbingu na nchi. Hata ndugu zangu Waislamu na wanawaambiaga naye Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio anayejua awali ya kesho yetu. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na Jumapili iliyopita nimetimiza miaka 11 na miezi 7 na Jumapili moja bila kukosa hata Jumapili moja kakaangu. Na kama kawaida masomo yalikuwa yako vizuri. Tulianza na 1 Samueli sura ya 7, ilikuwa sura ya 7 ya kwanza mpaka 5, 8 mpaka 11 mpaka aya 16. Alafu tukaja tukapiga Warumi wale, ilikuwa Warumi 16, Warumi 16 25 mpaka 27. Alafu tukaja tukamaliza Sterling mwenyewe Luka. Luka ilikuwa Luka ndo alikuwa Sterling mwenyewe. Sura ya kwanza ilikuwa aya 26 mpaka ya 38. Yani ndio tulikuwa amezaliwa mtoto Yesu. Kwa sisi Wakatoliki huwa tunaelewa kwa kweli. Nimemshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ibada ilikuwa safi, ilikuwa safi sana Jumapili iliyopita ndugu yangu. Nimefarijika, nimefurahi mno, niko fire, niko moto kama unavyoniona ndugu yako, niko fire kweli kweli yani.
Wakati ukiwa unapata ibada na kusherekea sikukuu kwa kuzaliwa kwake Masihi, kwa maana ya Disemba 25, ilitoka taarifa inatutaarifu kuwa Simba ni miongoni mwa vile vilabu 10 ambavyo vitashiriki kuwania kufuzu kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. Uliipokea vipi? Pengine ni sehemu ya taarifa ambayo iliongezea furaha zaidi sikukuu yako.
Awali ya yote kwanza naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa hii Watanzania kwa ujumla, Afrika Mashariki na Kati, Waafrika vile vile, yale nilikuwa nawaambia mimi Simba ni kubwa barani Afrika Mashariki na Kati, sasa ndo wanaamini. Sio kwamba chupuli chupuli wala cheating cheating, sasa imedhihirika na imejionyesha. Na kwa kweli awali ya yote naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile nafasi tuliyopata pale ya kutangazwa Afrika nzima kwamba sisi ni timu ya aina gani Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo dunia, FIFA kama FIFA washatuelewa sisi ni timu ya aina gani Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno na nilifurahi mno, na ndio maana naendelea tena kuambia wana Simba zangu tuendeleze kumjua Mungu wetu. Awali ya yote Mungu ndo atatupa, atatuonyesha mbele ya safari Simba ni timu ya aina gani, na hichi ndio kinachoonekana. Yale maneno yetu mengine mengine ya kusema kwamba hawaamini macho yao ndo haya ambayo yaliyotokea. Na kwa awali ya yote kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kwa mfano ili swala hii nafasi tuliokuwa nayo sisi, kama wangepata watani zetu, nadhani tungeanza kuona mabango wanabandika mabarabarani. Lakini Simba Sports kwa kupitia Ahmed Ally msemaji wetu Nicolaiza, huku tibango wala chochote wala tulingi, tupo tumetulia, wazee wazuku mselebende, yani hatuna pressure ya aina yote, tunajielewa. Hii ndio Simba kubwa, Simba ndio hapa. Sasa wana Simba yale nilikuwa nawaambia mimi, yani tumtangulize Mungu wetu, tuwape nguvu viongozi wetu, tuwape nguvu benchi letu la ufundi na mambo mengine yatafuata. Ndo haya ukubwa wa Simba ndo huu. Kwanza kitu ambacho kilichosababisha mpaka sasa hivi na imani kabisa kule sisi lazima tutakwenda ni kuwepesi na bila wasiwasi na wote, ujio wa Benchika. Ujio wa Benchika ni kocha mmoja mkubwa sana, anajua mpira wa Afrika ucheze vipi. Maana sasa hivi tumehamia kaskazini, ujue. Sasa hivi tumehamia kaskazini, na unajua pira la Afrika liko wapi? Kaskazini. Kwa hiyo baba Olochu Benchika, nafikiri sasa hivi tutafurahi wana Simba na tutazidi kusaminika. Thamani yetu ndio kama watu wanavyoiona. Yani ina Tuko na ukubwa kama unavyoniona mzee wa mipasi milioni, balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Yeah.
Ni michuano mingi mikubwa ambayo Simba Sports inashiriki. Ukiachilia mbali klabu bingwa barani Afrika, kuna hii inakuja sasa klabu bingwa dunia. Haikuingii mashaka ya aina yoyote kama kikosi kitakuwa hakina mabadiliko, kuona kwamba kutakuwa kuna ugumu kuzifikia ndoto za mafanikio ambazo mnaziota?
Haiwezekani, hakuna mwana Simba asiyojua lazima tutakuwa kutafuta wachezaji quality player hali ya juu. Maana tunakokwenda nako, yani tunakokwenda nako ko unaweza mechi moja ile ukaja kujikuta unapata nafasi mbili za wazi. Kwa lazima uwe na watu wenye uchu. Yani zile nafasi mbili tukizipata tu at least basi hata moja tuitendee haki. Tunakokondea huko unaweza kukuta mpaka dakika 90 muda mwingi mnashambuliwa. Kwa lazima tuwe makini, tuwe na watu wenye kujua kunusa hatari, tuwe na watu wenye weledi wa hali ya juu. Yani ile style ya Che Malone Fondoh, Shoko Mzoba Mashine, ambaye mimi nimempa jina waziri, naibu waziri wa utumishi. Naibu waziri wa utumishi kama ndugu yetu Ridhiwani. Kwa hiyo unaona hata wizara yake unaona ilivyokuwa imetulia utumishi. Sasa yule naibu waziri wa utumishi mimi nimeamua kumpa Che Malone Fondoh, Shoko Mzoba Mashine. Unaona kazi anayoifanya. Kwa hiyo watu kama wale wenye kuzinusa hatari lazima tuwe nao hata kama wawili, tuwe nao kama wawili, lakini najua Benchika atajua awatengeneze vipi wachezaji wetu na hao tutakaokuwa nao, inshallah tutafika mbali. Mimi na imani sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza katika vilabu vya duniani kufanya vitu vya hatari kuliko timu nyingine zozote zitakazopata bahati ya kwenda kule, kama Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi atatujalia. Na ukubwa wa Simba ndio hivi kama unavouona kakaangu. Hata ukienda Amerika Simba wapo. Watu wanakuwa waelewi, wanajichomoa chomoa mabetu tu, lakini nachoambia ukubwa wa Simba ndio hivi. Ukienda Amerika unakuta kina Mushtaki, Mushtaki Mohamed Bashe pale yupo na ndugu yake Abdi Abdi wapo huko, wako Amerika hapo, Amerika Atlanta Georgia. Yani ndio ukubwa wa Simba. Ukienda Germany Kennedy Baba Paroko Simba Sports wapo. Yani duniani kwa kifupi Simba tupo. Kwamba sio kwamba labda FIFA kama wamefanya kutuonea, hapana. Ukisema senda uende London ndo Simba ndo imemwagika ndugu yangu wewe, kina Hussein Alalei hapo ndo siseme. Kila unakokwenda wewe, yani dunia nzima Simba tupo. Ukisema si uende Oman huko ndo unaona Said Sefu, yani kokote unakokwenda ni Simba tupo. Kwa hiyo FIFA hawajakosea, FIFA wameelewa, na hii imechagiza sana sana. Pamoja tumepata point 49, sio za mchezo mchezo, sio kwamba labda mimi najinadi labda najinafasi. Waulize tu Watanzania wenzetu, nani naye ana point at least hata zifike kama 30? Ni Simba Sports pekee yetu ndio tumefika 49 point. Si mchezo mchezo, zile pointi zimetafutwa kwa uimara wa uongozi wetu, ndio uliosababisha yote kwa kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Wametoa Simba pale ilipokuwepo, wamepeleka juu mpaka tunajulikana Afrika na duniani kwa ujumla. Haya yote hajaja kiwepesi wepesi. Kwa kweli nawapongeza sana viongozi wangu, bila kumsahau master plan Alhaji Salim Mwene try again. Na ndio maana naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kuwapongeza viongozi wetu. Wameyagundua haya, wametuletea kocha mwenye quality ya hali ya juu. Na benchi lake lile, watu wake wale watatu, mapacha yake wale watatu wale, yule wa fitness na yule msaidizi wake. Ni kutaka kuendelea kuilinda brand yetu, viongozi wetu, master plan na wenzake wote, bila kumsahau mwenyekiti wetu Mangungu, haya yote na viongozi wote akina Asha Baraka, bila kumsahau mama yetu. Unamuelewa mama Asha Baraka, ni mwanamke jasiri, mwanamke mpambanaji, haogopi lolote, anajituma, na wengine wengine wakina Muba na wengine wengine wote.
Namuelewa vizuri. Pambanaji.
Unaona hichi ambacho wanachokaa kwa umoja wao, kwa kushirikiana katika kuitoa Simba yetu kule na kuipeleka kule. Na ndio maana hata ukiangalia Simba Sports sasa hivi katika Tanzania ndio timu pekee ambao mapato na matumizi yetu yamekuwa mengi kuliko timu ya aina yote. Hii ni ukubwa wa Simba Sports.
Mapato na matumizi?
Yamekuwa mengi makubwa kutokana na quality ya watu wenyewe tuliokuwa nao, wachezaji wenyewe tu wale tuliokuwa nao. Kwa mfano kama ukija kuangalia hata Ayub Black Lady ni kipa ambaye mwenye thamani kubwa sana barani Afrika na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo licha hiyo, ukija kuangalia hata huyu Baba Olochu kocha wetu tulomleta Benchika ni kocha ambaye kwa Tanzania hii kama utachukua makocha wote wa kuu bado hajafikia ile mshahara ambayo yeye anailipwa.
Benchika.
Yaani kusanya mishahara ya makocha wote wa ligi kuu Si masiala masiala. Kwanza kitendo, namshukuru sana mwekezaji wetu, kitendo cha kukaa na kina Salim Mwene kulipa mshahara mkubwa, maana kulipa mishahara kama ile si masiala masiala. Nawapongeza sana. Nimeona juzi kati hapa Senegal, kocha wao anadai miezi 6 hajalipwa.
Hajalipwa.
Hajalipwa miezi 6. Kwa hiyo si mchezo mchezo.